Kuna bwana alimpigia ndugu yake simu akamwambia, mtoto wangu mgonjwa sana, nahitajia kiwango fulani cha pesa ili niende nikamtibu. Yule bwana akamwambia, sawa, wewe kimbilia hospitali, mimi nitakuwahi huko, tuonane hospitalini. Yule bwana akakimbilia hospitali. Akifika kule ndugu yake hajafika. Akimpigia simu, simu ni mteja, hapatikani kwa simu. Mke wake yuko na yeye yule bwana. Akaanza dhana mbovu, akimwambia, muona ndugu yako siku zote hatufai, na leo mtoto mgonjwa pia vile vile hajatufaa, na kwa juu amekuzimia simu ili usimsumbue. Akaanza kutoa maneno mbalimbali. Baada ya muda kidogo, ndugu akaingia na kile kiwango cha pesa aliyoitishwa akampatia ndugu yake. Ndugu yake anamuuliza, kwa nini umechelewa? Na kupigia simu sikupati, simu ni mteja. Amwambia, pole ndugu yangu, uliponipigia mimi mwenyewe sikuwa na uwezo wa chochote kukuletea, lakini kwa kuwa ni dharura, mtoto wa ndugu yangu ni mgonjwa, nimeona niuze simu yangu ili nikuletee ile thamani ama yale mapeni unayohitajia. Asema, kwa hivyo uliponipigia simu nilikuwa nishaitoa laini kwa ajili ya kuiuza ile simu ili nipate haya mapeni ya kumtibu. Lau angelijua hilo wasingekimbia kumtuhumu. Iltamis li akhika udhra, tafutie ndugu yako udhuru, 1 mpaka 70.